Hivi ni kweli uligoma kutoka hospitali baada ya kupona?
Ndiyo, niligoma.
Kwa nini?
Mimi kiukweli nampenda sana Doctor. Kitimbu. Na sikuenda pale kwa ajili ya kuumwa. Nimeenda pale kwa ajili ya mapenzi yangu mimi kwa Doctor. Kitimbu.
Ulienda kwa ajili ya mapenzi?
Ndiyo.
Kwani ulifanikiwa kufanya naye chochote pale hospitali? Binti,
Hmm?
bado hujajibu swali langu. Ulishawahi kufanya mapenzi na Doctor. Kitimbu pale hospitali?
Mimi kiukweli nampenda sana Doctor. Kitimbu. Nampenda kweli kweli. Na nipo tayari kwa chochote kile juu yake.
Ila
Ila nini? Nikuombe tu. Mama yangu anafuatilia Doctor. Kitimbu. Na kwenye hili sana naomba wewe uliingilie kati. Sitaki Doctor. Kitimbu aingie matatizoni. Mimi ndo nimempenda yeye, mimi ndo nimemtaka. Kama ni matatizo mimi ndo niyapate.
Anapita na yoyote atakayekaa mbele, abagui achagui, kikubwa atimize haja zake.
Vipi kuhusiana na hizi taarifa ambazo nazisikia, zina ukweli wowote?
Dr. Chiko, hapana, hakuna taarifa zozote zenye usahihi kwa zile ambazo zimekufikia. Mimi ninachokiamini ni kwamba tunafanya kazi vizuri, tunashirikiana vizuri na wenzangu, hivyo tu.
Sawa. Na vipi, kuna changamoto yoyote pale?
Dr. Chiko, nafahamu kwamba wewe ni professional dokta mkubwa sana. Umeshafanya kazi katika vituo vingi tofauti tofauti vya serikali, kiasi ambacho umeprove ukaamua kuwa na vituo vyako hapa nchini kwetu pamoja na nchi jirani. Moja ya vituo vyako ukanikabidhi mimi kuwa msimamizi mkuu. Nikwambie tu, sioni kama kuna changamoto, nami nafahamu fika kwamba wewe unajua aina ya watu tunaodili nao katika kuwapa huduma za afya. Kuna mengi huwa yanatokea, ila tunakubaliana nayo kwa sababu tayari tupo katika lengo kuu la kutibia afya zao. Kuna wakati tunalazimika kupuuzia kutokana na hisia za hao watu. Sioni kama kuna kingine.
Sawa. Basi ningependa kama kutakuwa na changamoto ya aina yoyote, usisite kunijulisha ili tuone namna gani tunaweza kutatua.
Asante sana, asante.
Sawa, karibu sana.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya.
Mke wangu, hebu nieleze ukweli, una mimba au hauna mimba?
Mume wangu, mimi sina mimba.
Kiukweli kwenye hili nisingependa tulumbane wala huwe mzozo, kwa sababu ninachohitaji unithibitishie, una mimba au hiyo mimba huna. Sioni kama kuna jambo ambalo linaweza ikatufanya tubishane hapa.
Mume wangu, mbona unataka kunilazimisha? Nimekwambia mimi sina mimba, sina mimba.
Sawa, kama unajiamini kwamba wewe huna mimba, uko tayari twende hospitalini tukapime?
Nipo tayari, lakini nitaenda kwa muda wangu na sitaki kwenda na wewe.
Hebu kuwa serious. Swala la mimba linanihusu mimi, linakuhusu wewe, maana mimba ni ya watu wawili. Kwa hiyo sioni kama ni swala ambalo linatakiwa litupe majadiliano ama litupe malumbano kuhusiana mimi na wewe kwenda kupima kwa dokta. Hapa tutaongozana mimi pamoja na wewe, tutaenda mpaka kwa daktari, atakupima na akisha kupima atatupa majibu ya kuthibitisha kwamba wewe ni mjamzito ama la.
Sioni kama kuna mambo ambayo yanatakiwa tuanze kumungunyana au kuleteana mjadala hapa.
Hilo swala lako la kwenda kupima mimi nitalitekeleza, lakini usinilazimishe. Nitaenda kwa muda wangu. Hata kama wewe ni mume wangu, niachie hilo jukumu, ni la kwangu mimi kama mwanamke.
Niseme tu bibie, hongera sana kwa kupata ujauzito. Vipimo vyetu vinaonyesha kwamba wewe umenasa, una ujauzito.
Dokta, unasema kweli?
Yes, niko serious na haya majibu anayokupa. Unatakiwa uyabebe kama yalivyo, na majibu haya sikupi kwa makadirio. Ina maana baada ya kupima vipimo vyote ndio nimepata majibu haya niliyokupa kwamba wewe kwa sasa ni mjamzito. Kwa hiyo amini kwamba wewe ni mjamzito, na kitu kikubwa sana kwenye maisha yako, hakikisha unakaa vizuri na mwenzako. Yes, mnatarajia kupata mtoto, na nikuombe tu kamshirikishe baba watoto wako, kwa maana ya mpenzi wako. Furahi, furahi kwa sababu ni jambo la heri. Watu wanahangaika sana, wana miaka mingi katika maisha yao ya mahusiano na vitu vingi wanavifanya, lakini wanashindwa kupata ujauzito na kwenda kuelekea kupata mtoto. Hivyo ni kitu ambacho unatakiwa ujipongeze wewe na mwenzi wako. Kitu kikubwa kwako ni kuzingatia mambo ya msingi ninayoenda kukuelekeza katika kipindi hichi ambacho ujauzito wako bado ni mchanga. Kwanza, hautakiwi kufanya kazi ngumu ngumu, kama vile kujitwisha maji, zile kazi za misuguano, kukimbia kimbia na nini. Mambo hayo yanaweza kusababishia ujauzito wako ukatoka na ukashangaa kwa nini umetoka. Yes, hivyo jitahidi kuishi katika hiyo misingi. Kamwelekeze mwenzi wako kwamba kipindi hichi ni kipindi ambacho wewe unatakiwa upate vyakula vile vyenye kurutubisha mwili, na uhakikishe msichukizane ama asikuchukize. Ujue kitaalamu, watu wengi hawaelewi kwamba mama mjamzito anapopata masusu ama machukizo ndani ya nafsi yake hupelekea hadi kile kiumbe alichokibeba kisiwe salama, nacho kinaingia katika unyonge. Kuna mawasiliano makubwa sana ambayo watu wengi wanashindwa kuelewa. Jitahidi ipende furaha, jitahidi kuishi katika utaratibu kama ambavyo nimekuambia, usifanye kazi ngumu na ule kwa wakati. Kula vyakula vyenye virutubisho vyenye kujenga mwili kwa ajili yako na mtoto. Kuna vyakula vingi sana ambavyo sioni kama kuna nafasi ya kuvielezea, lakini zingatia matunda, zingatia kula kwa wakati. Itakufanya uwe na njaa sana. Ujauzito utakufanya uwe na njaa sana. Ujauzito utakufanya uwe unatamani vyakula vingi tofauti tofauti vya ajabu ajabu. Angalizo, ningeomba katika kipindi hiki cha ujauzito usiishi Kiswahili sana, kwa maana ya kujaribu kuifanya nafsi yako kupenda kila inachokihitaji ukitumie, sio kitu kizuri sana. Vitu vingine mnavyoviendekeza kuvitumia vinaleta madhara katika miili yenu. Mfano kama ulaji wa udongo. Hebu assume unaanza kula udongo kipindi hichi cha ujauzito mchanga mpaka unaenda kukomaa. Huo udongo unaenda wapi? Kwanza hauwezi kukupelekea kuenda kupata kinyesi kilicho salama kwa maana ya laini. Lakini pia kuna maradhi kama vile appendix. Maradhi ya appendix yanatokana na mkusanyiko wa michanga, vipande vya mifupa, na maradhi hayo yana dawa nyingi, sikatai, lakini dawa inayoweza kwenda kukuponyesha kabisa na kuondoa matatizo hayo ni kufanya upasuaji mdogo. Na magonjwa ya appendix yana maumivu mithili ya kichomi, yaani unaweza kuona unaumia tu kipindi ambacho unainama, unainuka, ukitaka kujinyoosha, na vitu vingi ukivifanya yale maradhi ndio huwa yanajitokeza. Wengi wao hawaelewi. Mwingine utasikia anasema naumwa kichomi kichomi, kumbe ni appendix.
Na magonjwa hayo yanatokana na hivyo vitu nilivyokuambia, kutafuna mifupa mifupa. Wengi nyinyi akina mama unakuta mnakula zile kuku ambazo mifupa yake inatafuna, mnatafuna, mnaamini kama mnaweza kulainisha ile mifupa kupitia meno yenu, kitu ambacho sicho. Huwezi kulainisha mfupa. Kwa hiyo vipande vya mifupa vitaenda vitajihifadhi sehemu fulani, na ndo vikijikusanya vikijaa na hiyo michanga, basi unapata hayo maradhi. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia hayo niliyokuagiza.
Ah, dokta, lakini nimekumisi mwenzako.
Hmm?
Nimekumisi.
Arudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kumpa taarifa mwenzi wako.
Sawa, narudi, lakini jua tu hilo.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na
Babangu, yaani hapa nina furaha isiyopimika. Yaani hata sijui nikwambieje, sijui nikuelezee nini. Nina taarifa njema. Ile ishu ulioniambia nikapime, nimeenda kupima. Dokta mwenyewe amenithibitishia kuwa mimi ni mama Kijacho. Hivyo basi, na wewe jiandae kuwa baba Kijacho. Alafu nisisahau ushauri wa dokta. Ameniambia unipende, unidekeze, unithamini. Nikitaka ndimu nipe nile, nikitaka limao nipe nile, nikitaka udongo nipatie nile, hata kama ni usiku wa manane. Na kikubwa zaidi, hata kama nikiwa na hamu ya nyama ya bata, nenda kanunulie, unichinjie, unitengezee supu nzuri sana ninywe kwa ajili ya mtoto wako. Sijui umenielewa baba Kijacho wangu?
Mke wangu, umesema kwamba wewe ni mjamzito, si ndio?
Ndiyo baba.
Hivi unachokisema unaimaanisha ama unanitania?
Sasa mimi nikutanie nini hapo mume wangu?
Unaweza ukaniambia ukweli, hiyo mimba ni ya nani?
Mume wangu, sitaki kunichanganya. Usiwe na akili kama za dada yako na wewe. Kwani mimi humu ndani nalala na nani? Au kuna mwanaume mnamleta usiku nilale naye?
Mama, maendeleo ya mwanao sio mabaya sana, anaendelea vizuri, lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba anatakiwa sana kuzingatia dawa ambazo nimemwagiza zikinunuliwa azitumie.
Dokta, lakini sasa homa zinakuwa zinajirudia mara kwa mara.
Ni kweli kama homa huwa inajirudia mara kwa mara, mi nadhani ni kwa sababu tu ya mchanganyiko wa hali ya hewa. Yawezekana alipokuwa anaishi na huku alipo sasa ni vitu viwili tofauti. Binadamu wakati mwingine anapata matatizo ya kiafya kutokana na hali ya hewa. Hivyo sidhani kama ni jambo kubwa sana ambalo linaweza kukufanya wewe uchanganyikiwe. Hii hali hutokana na hawa mabinti kuto kupenda kutumia maji mara kwa mara. Wengi wamekuwa wanayachukia sana maji ya kunywa. Niseme tu mama, wale waliosema maji ni uhai wala hawajakosea, na sio kama hawana akili timamu. Walichunguza, wakatumia nafasi zao, wakajua maji yana umuhimu gani katika mwili wa binadamu. Hawa mabinti na asilimia 99 ya wanawake wengi mmekuwa hampendi sana kutumia maji, na kama mnayatumia maji katika kuyanywa basi ni kidogo sana. Maji mama, huwa yanajenga mwili. Maji unapokunywa kwa wingi, unapotoa yale maji taka, unapushi na maradhi mengi tofauti tofauti. Kitaalamu, angalau kwa siku, angalau umekosa sana ni lita 2.
kwa kuyanywa. Lakini kama kuna uwezekano basi hata lita 5. Maji hayaui. Maji hayawezi kuleta madhara yoyote katika mwili wa binadamu kwa kuyanywa. Lakini hilo jambo limekuwa kama ni jambo ambalo kila mtu kwake ni kama jambo lisilokuwa na tija kwenye mwili wake. Kwa hiyo mama, nikuombe tu msisitize binti kunywa maji kwa wingi. Nadhani ndio jambo ambalo linaweza kumsaidia kurudisha afya yake ile ya zamani.
Nashukuru dokta. Asante kwa ushauri.
Muhimu na la msingi kabisa ni yeye kutumia dawa ambazo nimemwelekeza, atakuelekeza wewe muende mkachukue kwenye duka la dawa. Lakini pia msisahau kutumia matunda. Ujue sisi Waswahili mara nyingi swala la matunda tunalichukulia kama ni jambo la emergency. Yaani tusipozungumza sisi madaktari, nyinyi hamzingatii hilo jambo. Yaani hamlichukulii kama ni jambo muhimu. Mama, matunda ni chakula kama vyakula vingine. Kama vyakula vingine, mtu na uwezo wako unakula mara 3, mara 4 kwa siku, basi kila unapopata vyakula hivyo upate na matunda. Na tena itapendeza sana kama hata ukose hivyo vyakula vigumu vigumu, kwa maana ya wali, ugali, sijui ndizi, sijui nini, ukipata matunda inatosha sana. Ni hivyo tu mama.
Sawa dokta.
Nesmona.
Yes boss.
Hakikisha unaorodhesha dawa zote zilizokwisha ili tuweze kuagiza. Sitaki pawe na mapengo mapengo, na inakuwa vibaya sana kama inatokea mgonjwa amekuja anahitaji dawa afu tunamwelekeza kwenye duka lingine, haitapendeza, inakuwa kama sio wafanya biashara.
Sawa boss.
Asante.
Ila boss, samahani.
Bila samahani, ulikuwa unasemaje?
Mke wa bosi aliniita nyumbani kwake na kuniuliza kuhusu wewe, maendeleo ya hapa hospitali. Ila mimi sikumjibu chochote. Isipokuwa mama wa Suzi alipeleka taarifa kuhusu wewe, na ndio maana madam aliniuliza kuhusu maendeleo ya hapa hospitalini.
Baada ya yeye kukuuliza, wewe ulimjibu vipi?
Nilimwambia kuwa ni maneno ya watu tu ya uzushi. Isipokuwa kuna taarifa ambazo pia nazipata mtaani kuwa unatembea na wanawake za watu. Na pia yupo mtu ambaye ananifuatilia kuniuliza maendeleo yako na wewe kuhusu kutembea na wake za watu. Pia wapo watu ambao wananiuliza kuhusu wewe mwenendo wako hapa hospitalini.
Asante sana Nesmona. Nakushukuru sana. Endelea kuwa mwaminifu kwangu. Sikutarajia kabisa. Angekuwa mtu mwingine huenda angetumia hiyo advantage ama nafasi hiyo kuwaelekeza hawa watu kuwa natenda hivyo vitu ama la. Ingechangia watu kuwapa mashaka zaidi na kufanya wajiamini katika wao kunifuatilia. Yes, nimekupenda sana Mona. Endelea kuwa hivyo. Endelea kuwa hivyo, tuendelee kustiriana.
Sawa, hamna shida bosi.
Na nitatafuta nafasi tuweze kukaa eneo lililotulia, iwe kwako pale ama sehemu yoyote, tuweze kuzungumza zaidi.
Sawa bosi.
Asante sana.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana, Dr. Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa. Dokta Kitimbu ameshindikana.